Bado moyo wangu uliuma sana baada ya kuona kwamba vile viroba bado vina damu na sielewi jambo gani ambalo lililoweza mpaka kufanya na kuwa kitu kama hicho hapo. Nikaona ngoja kwanza nifanye kitu gani ili kuwepo hapo, na ndipo hapo nilipomuomba yule mkuu na kumuomba niende chooni. Kipindi ambacho mimi naenda pale chooni, nikakuta hali ambayo isiyoeleweka kiukweli. Choo kilikuwa kimya sana. Kwa vile pembeni yake kuliwekwa kama viatu hivi na mlango ukawa kama vile unajifungua unajifunga unajifungua unajifunga. Nilitamani kupiga kelele lakini nilishindwa kabisa kupiga makelele. Kipindi ambacho mimi naamua kurudi nyuma nyuma ili nirudi pale ambapo alipokuwepo yule mkubwa wangu ama yule mwalimu wa chuo ambaye aliniambia atanifungulia kiwanda. Kipindi narudi niko pale ukumbini nikasikia sauti inatoka pale chooni kwamba inaniita kwamba mimi nipate kurudi tena, ananiambia usiogope, basi hebu njoo huku chooni. Kiukweli hapo moyo wangu uliuma sana na bado nikafikiria vitu vingi. Nilitamani hata ardhi ipasuke ili nipate kuweza kuingia, lakini nilishindwa kabisa. Machozi yalikuwepo kama vile yananitoka ama yananitiririka, lakini nikashindwa nani wa kunisaidia. Nikarudi pale nikamwambia mkubwa wangu, saizi ni usiku sana, naomba nipate kurudi nyumbani. Ananiambia hapana, hebu rudi tena kule kule chooni. Kwa muda huo nikamwambia bwana, mimi hata haja ndogo sina tena, nilitaka kwenda kujisaidia. Akaniambia hebu jitahidi uwe nayo, usipokuwa hivyo mimi naweza nikakufanya kitu kibaya sana. Kiukweli nilienda paka chooni kiuoga sana. Kipindi ambacho nafika pale chooni ile kiuoga, kipindi ambacho nafika chooni pale kiuoga, ndipo nilipofungua mlango, ndipo nilipokutana na msichana mzuri sana. Lakini yule msichana alikuwa kama vile ni mtu ambaye yeye kama yeye vile vile ananiambia naomba unisaidie ili niweze kutoka humu ndani, maana kipindi kirefu sana mimi nipo humu ndani na nimefungiwa. Na mimi nilikuwa nasoma chuo lakini nimechukuliwa na kuwekwa hapo. Hapo ndipo niliposema na kumuomba Mwenyezi Mungu, naomba Mwenyezi Mungu nitoe kwenye mtihani huu, labda kitu gani ambacho mimi nilichokifanya mpaka niweze kuwa hivi. Baada ya hapo nikamwambia mimi sina uwezo wa kukuokoa, lakini nitafanya kila mbinu ama jitihada zozote ili nipate kukutoa humu. Kipindi naongea hivyo nikahisi kama kuna kitu kinanigusa katika bega langu, na nilipogeuka ndipo nilipomkuta yule mwalimu wangu ambaye yeye kama yeye ndio mwenyeji wangu ambaye alinikaribisha Majoi. Ndipo hapo nilipomwangalia vizuri nikamkuta amevaa kaniki nyeusi huku akiwa amefunga rubega nguo ya rangi nyekundu, na kuniambia mimi shughuli zangu huwaga natoaga makafara watu ili nipate na mimi kuwa na nguvu nyingi sana. Hizi mali zote ambazo unazoziona wewe mimi napata kwa njia za majini. Sasa kwa vile wewe nimekuangalia nyota yako ni kali sana, sitokuua bali nitataka ushirikiane na mimi, nitakufuatilia hatua kwa hatua kila sehemu ambapo unapokwenda. Kiukweli niliwaza sana, na haswa nikifikiria vile viroba ambavyo nilivyovifungua na kukutana na mikono ya watu na kiroba kile kingine ambacho nilichokutana na macho ya watu pamoja na mafuvu. Na ndipo hapo yule mzee alinichukua na kunipeleka paka pale kwenye vile viroba na kunilazimisha tena nifungue kwa mara ya pili. Baada ya kufungua ndipo hapo nilipokutana na uso wa marehemu mama yangu. Kiukweli inasikitisha sana sana, nilitamani kulia lakini ilishindikana, hata machozi vile vile nikajikuta kwamba hakuna chochote kile ambacho kinachotoka. Nilipiga makelele lakini kelele zile hazijasikika kwa majirani. Ndipo hapo yule mzee aliponiambia kwamba wewe unaniona kama mimi mzee lakini sio mzee. Ndipo pale alipofanya dawa zake na kugeuka na kuwa msichana mmoja mzuri sana na kuniambia mimi nimekupenda wewe ili uishi na mimi kwa ajili ya mapenzi, na hata pale chuo naposomesha mimi sio mwanaume, mimi ni mwanamke. Ila tu najivesha nguo za kiume ili tu watu wengi wajue kwamba mimi ni mwanaume nasomesha pale chuo. Kiukweli bado nilistaajabu sana, kwa sababu watu wanasema ukistaajabu ya Musa basi utashangaa ya Firauni, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kutokea hapa duniani kusipo na kuyajua. Ndipo pale nikamuuliza, unafanya hivi ili unufaike na kitu gani? Lakini yule mama Aliniambia kwamba mimi nafanya hivi ili ninufaike kwa shughuli moja tu, kwa sababu mimi nimepangiwa sehemu ya kupata mafuta ya watu. Hata hizi ajali ambazo unazoziona zinatokea barabarani, mimi ndo nasababisha na ndio nachukua mafuta ya binadamu ili nipate kupeleka kwa wenzangu, ili mimi nipate cheo na kuongezeka kwa thamani. Kwa hiyo hata yale ulivyoviona vile viroba vile ulivyofungua vile, tayari nishatoa mafuta mpaka sasa hivi ninazo kama debe 20, twende ukazione ndani. Kiukweli mimi nilipata uoga mkubwa sana. Kwa hiyo unanisikiliza, wananiita Abi Mastori, kwa jina langu halisi wananiita Omari Hassani. Simulizi hii inasema Kaburi la Babu. Usikose kusikiliza sehemu nyingine ya tatu. Hii ni sehemu ya pili, inaishia kama.